Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na haya hapa ni mambo 10 ambayo tumeweza kuyaona katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea. Kwanza kabisa ni wapongeza wachezaji na benchi la ufundi na Watanzania wote kwa ujumla kwa kutokukata tamaa mpaka dakika ya mwisho na kuamini kuwa tunaweza kushinda hata kama imebaki sekunde moja tu. Moja, Guinea si timu ya kubeza na inaonyesha kabisa ni timu inayocheza kwa mipango na nidhamu ya hali ya juu, na wanajua kabisa ni muda gani wanatakiwa washambulie na ni muda gani wanatakiwa wakabe na kutokuruhusu mpinzani kutengeneza nafasi za kupata magoli. Mbili, mpaka dakika 60 Guinea walifanikiwa kupata kile ambacho walikuwa wamekipanga, na kubwa walilofanya kufanikiwa ni kuhakikisha kuwa wanakata mawasiliano kati ya Samatta na viungo washambuliaji na wakafanikiwa. Na kama wachezaji wa Taifa Stars wangeweza kung'amua hilo mapema, basi wangeweza kutafuta mbinu nyingine ili waweze kupitisha mipira na kuweza kupata magoli katika lango la Equatorial Guinea. Jambo la tatu, goli la Msuva limekuja kubadilisha kila kitu katika upande wa Stars na Guinea. Kwa upande wa Taifa Stars kuliongeza kasi ya kutafuta goli la pili, na kwa upande wa Guinea kuliwafanya wafunguke sana na kuacha kukaa nyuma ya mpira, lengo wapate goli la pili na kumaliza mechi. Hii ilileta faida kwa Taifa Stars na kupunguza namba ya wachezaji wa Guinea kwenye kulinda goli. Jambo la nne, tumeona kuwa Taifa Stars haikuwa bora sana katika uwanja, hasa wakati wa kipindi cha kwanza. Viungo wote walicheza kwa pressure na kukubali kuingia kwenye mtego wa Guinea wa kucheza mchezo wa taratibu. Jambo la tano, Bakari Nondo Mwamnyeto na Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala katika mchezo huo walikuwa bora sana. Tunaona kuwa lile beto kati ya Mohamed Hussein Shabalala na Gadiel Michael inamnufaisha zaidi Mohamed Hussein na kumfanya awe bora sana katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea. Ameweza kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha zaidi. Bakari Nondo Mwamnyeto mwanzo watu wengi hawakuwa hawajamuelewa, na Ndayiragije alipomuita huyu mtu, ila tunaona kuwa ana mambo ambayo ni ya kipekee, na ndio maana halisi ya kupata imani kutoka kwa kocha, na mchezaji huyu hajatuangusha kabisa, kwani ameweza kufanya kazi yake vile inavyotakiwa. Na hadi sasa Dar es Salaam Africans ndio wanaotajwa kuwania saini ya mchezaji huyu ili aweze kwenda kukitumikia kilabu hicho cha wana wa Jangwani. Jambo la sita ni Sure Boy na Msuva wameweza kuonyesha maana ya kuwa wachezaji wakubwa na wenye uzoefu wa kucheza game kubwa. Kuna muda mchezaji unatakiwa kuibeba timu mgongoni ukiona mambo hayaendi sawa. Ndicho alichokifanya Sure Boy pamoja na Msuva. Wamefunga magoli kutokana na juhudi binafsi, kutokukata tamaa kwao na kuona umuhimu wa mchezo huo. Magoli mazuri na amepatikana kwenye wakati muhimu kabisa. Jambo la saba ni kuwa golikipa Kaseja hakufanya makosa mengi, na aina ya goli alilofungwa ndio magoli ambayo hufungwa magolikipa wengi wazuri na wakubwa. Aina ya magoli hayo unatakiwa credit kwanza umpe mpigaji ambaye amepiga hesabu zake na kuona hapa panafaa kupigwa. Tukiendelea kulaumu magolikipa kwa aina hii ya magoli, hatutakuwa tunawatendea haki magolikipa hapa nchini. Jambo la nane ni kuwa Mbwana Ali Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars hakuwa kwenye ubora wake tuliouzoea, na pia game plan ya wapinzani kwanza ilikuwa kumdhibiti yeye na walifanikiwa hilo. Laiti kama kocha angeweza kutafuta option nyingine ya kucheza na wachezaji wawili, ingekuwa na faida sana kwetu mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, maana tungewapa wakati mgumu sana mabeki wa Guinea. Jambo la tisa, kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amekuwa master of ceremony. Amecheza karata zake vizuri hasa kwenye sabu zake, na zilikuja kubadilisha mfumo na kuwachanganya mabeki wa Guinea, na hiyo inasababisha sasa tuweze kumpa man of the match kwamba aliweza kufanya vizuri kabisa katika zile sabu ambazo aliweza kuzifanya na kusababisha mchezo kubadilika kabisa. Jambo la 10 na la mwisho ni kwa upande wa refari, ambapo alionekana kwa namna fulani mchezo ulitaka kumshinda. Faulo nyepesi alikuwa anapiga filimbi, faulo ngumu alikuwa na peta. Kwetu sisi haikuhitaji miwani ambao kuna ile ya Samatta kama haikuwa penalty au la. Na mbaya zaidi alikuwa takriban miguu mitano kutoka eneo la tukio. Wachezaji wa Guinea walishamuini refa na wakaona kuwa yupo upande wao, ndio maana walikuwa wakijiangusha watakavyo. Ila Mungu ni wa wote, akiamua liwe na litakuwa tu.
Timu bora imepata matokeo na tumestahili na tumeanza vizuri. Tunatakiwa tuufanye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam uwe machinjioni kwa timu zote zitakazotia miguu. Shida kubwa ni upande wa mashabiki tu, ambapo tunashangilia matukio tu na si kushangilia mpira wakati wote na kuwatia moyo wachezaji wetu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.